Unazungumzia show yako ya kwanza kutoka nje ya Tanzania, unazungumzia Kongo. Ni show ambayo ilikubeba kiasi gani na imegharimu kiasi gani cha hela umechukua pale Kongo?
Kwa kweli hapa mimi sikugharamikia kwa sababu kule walituma kila kitu, passport ambayo ni ya kwenda na kurudi. Tulienda kama watu wanne na sikuwa na gharama kwa sababu kule tulikuta kila kitu kimeandaliwa. Mimi nienda kwa kufanya show. Ila nilichokipata kwa kweli simfiche, nisikufuru kwa Mungu. Nilipata milioni 26.
Milioni 26.
Yeah.
Show yako ya kwanza nje ya Tanzania milioni 26
Milioni 26.
pale Kongo.
Kongo. Pia kuna show nimefanya Kigoma, nilienda nikafanya show pale, nilipata milioni 19.
Kigoma, Kongo 26, Kigoma 10, 16, 19. Yes, 19 umezipata ndani ya muziki wako. Hizo ni show zako za mbili ambazo za kibabe.
Yeah. Na vile vile mimi niko wazi kama nilivyokuambia, niko wazi kwa sababu media hizi leo mmenitembelea hapa ndo muda wa kuongea mambo yangu. Unajua kuna watu wengine wanaweza kusema Chuse nani au Chuse tunamuogopa. Hapana, mimi msiniogope. Wewe ukitaka tufanye show mimi na wewe tuna
Sasa nyuma kama Samrasi anakisha mwana kwa super kwa nipo na Chuse Boy. Ni msanii ambaye anafanya vizuri, ni wa background lakini anafanya vizuri, ni sehemu ya next level wasanii wa kati ama wakubwa kama akina Marioo, akina Harmonize, akina na wengi na wengine na wengine na wengine. Chuse, vipi?
fresh ni aje kama kawa niambie.
Makaa. Uko poa?
Niko poa sana yani.
Shwari?
Shwari.
Wako umepoa mzee?
Mimi mtu wa kupoa kila siku yani mzee.
Uko poa.
Yeah, mimi kila siku napoa. Mimi mtoto wa kishua. Yeah.
Hebu tuambie, wanataka kujua kwamba Chuse ni nani na Chuse ni mtu wa wapi?
Mimi kama kawaida nilivyokuambia, mimi mtu wa Kigoma, Kigoma Kizega hiyo. Yaani ukisikia mwa Kizega ndo hapo mimi nilipo.
Kisega moja. Ile Kisega ndio kina Diamond walitokea kule.
Wenyewe Ujiji, wale wa Ujiji Kigoma mjini.
Alikiba ni Ujiji.
Mwanga pale.
Yeye Mwanga. Kwa hiyo Chuse kidogo.
Chuse kidogo yani, pembeni kidogo. Yaani wale wakiwepo pale wako town yani, sisi tuko pembeni kidogo.
Hapa natengeneza utani sasa.
Yeah.
Hapa Alikiba ni wapi?
Mwanga.
Mwanga. Hapa Diamond, hapa Chuse.
Ujiji. Chuse sisi kwetu kijijini kidogo tumetoka. Tumetoka.
Bana, share story start yetu Diamond. Na share story hapa, napiga story hapo hivi. Bana, moja ngoma kati ya history yako ya kwanza, ngoma ya kwanza ambayo ulianza kuitengeneza ilichukua muda gani?
Aise, unajua mimi ndo kama nilivyokuambia, mimi ni mtu hatari sana nikiwa katika music. Hasa kama nikiwa niko studio, hadi producer mwenyewe anakuwa anafurahi kufanya kazi na mimi kwa sababu mimi ni mtu hatari. Yaani dakika moja tu nimeshamaliza ngoma.
Wewe ngoma zako uandiki. Yaani beat inapokuja ndo unaenda nalo.
Ya, mimi siandiki ngoma, yani mimi naenda kuandikia ngoma studio.
Na ngoma yako ya kwanza inaitwaje?
Ngoma yangu ya kwanza inaitwa Wameinama. Ya, ngoma nyingine tunakula bata, nyingine Waiter, nyingine Hali Mbaya. Zipo nyingi sana, yani nyingi sana.
Turudi kwenye ngoma yako ya kwanza ya Inama, Wameinama. Yes, idea uliipataje na nyimbo ilitengenezwa wapi na nani alisimamia issue nzima ya ngoma
Ngoma idea mimi mwenyewe hiyo ni singeli. Hiyo Inama ilikuwa singeli, nipata idea kulingana na mazingira ya, unajua sisi tunaimba, sisi ujue wasanii ni vioo vya jamii. Kwa hiyo tunachokiimba ni kitu ambacho kiko uraiani. Tunaviona watu wanaishi navyo, umeona hao watu wanapenda nini. Inalazimika tufanye kitu ambacho watu wanachokipenda. Kwa hiyo ile idea niliona kulingana na mazingira ya watu na muda kwamba hivi sasa watu wanahitaji nini. Kwa hiyo kulingana na mazingira sasa nikaona kwanza nitoe singeli.
ambayo inaitwa Wainama?
Wameinama.
Inamaanisha nini?
Hiyo ni hatari hiyo mzee. Wewe ingia YouTube pale hapo ndo utaiona balaa yake. Hiyo ni hatari.
Hiyo project ilikaa muda gani?
Hiyo haijakaa muda mrefu kwa sababu kama nilivyokuambia mimi nikiwa studio nawafurahisha paka maproducer. Yani mimi siwapi kazi sana maproducer. Hiyo ilichukua kama wiki moja ilikuwa ishatoka ngoma. Baada ya wiki moja, baada ya wiki ya pili tukafanya na video yake kwa sababu ile ina audio na video yake. Yeah.
Hiyo audio na video alisimamia producer gani na nani alitengeneza ngoma?
Hiyo ya kwanza hiyo kuna producer mmoja alikuwa anaitwa Kaiser. Kwa hiyo baadaye Nilivyokuja kuwa najiongeza nimefanya na maproducer wengi, lakini sasa ndo na producer wangu huyo ni hatari. Yaani huyo ndo ananijua mimi, ananiweza. Anaitwa Tins. Tins, yeah. Yaani huyo hatari. Huyo hatari. Huyo dakika moja tu yani. Mimi ananifurahisha na mimi namfurahisha. Tukiwa katika tukiwa studio wote tunakuwa na vibe. Alafu pili tunafurahishana. Unajua hakuna kitu kizuri kama mnapokuwa mnafanya ngoma mko studio afu producer ana fly, ana enjoy, anacheka, msanii una enjoy, safi, yani unakuwa msumbui. Mimi sio msumbufu. Yaani mimi ni mtu ambaye nikishakuja nafanya kazi yangu. Sio keshi, yani huko toka, yani kazi yangu ya mimi yani ni mtu ambaye ni mbunifu. Producer mwenyewe anajua akinipigia biti namaliza sasa hivi na namfurahisha. Yeah.
Hii ni ngoma yako ya kwanza ambayo sasa hivi YouTube inafanya vizuri.
Hiyo iko vizuri kidogo, iko vizuri. Ina K kama mbili. Ina K mbili.
Hiyo nyimbo ilitengeneza miaka mingapi?
Ina miaka kama miwili.
Hiyo ni tunazungumzia 2020 ama 23.
23. Yeah.
Production. Hiyo ndio ngoma yako ya kwanza kabisa. Na baada ya kutoa ngoma ulipata labda show ndani ya Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam?
Show kwanza, kabla ya hivyo nilifanya show Dar es Salaam hapa hapa, nikafanya Da Live, nikaenda nikafanya nani hapa Sinza, nikaja nikafanya show Taifa ambayo ilikuwa ni ya Sabasaba, ambayo sasa hiyo ndo ilitukutanisha na wasanii wakubwa hao. Ilikuwa ya 88, sio 88, ile ilikuwa 88. Tukawa tumefanya show na kina Juma Nature, kina Bwax, wakina nane. Tukawa tumefanya show zilikuja nyingi mbalimbali, kwa sababu unajua kwanza mimi ni mwimbaji alafu na uwezo wa kukaa kwenye stage. Yeah.
Hiyo ni ngoma yako ambayo ya kwanza ndio umepata show na imekupa mafanikio kiasi gani?
Ilinipa mafanikio kwanza nilifahamika haraka, alafu pili unajua ndo kama nilivyokuambia ni mafanikio sio pesa. Mafanikio yako aina nyingi. Mafanikio yanaweza ukiwa tu unakubalika katika watu au watu fulani wamekujua ambao ulikuwa hauna, pia ni mafanikio. Na ndio maana inatakiwa msanii ambaye anajielewa hawezi kuangalia masuala ya pesa. Pesa ni vitu vya kawaida. Unaangalia kwanza mafanikio na watu wakufahamu. Ukishafahamika tu basi na pesa waweza kuja. Yeah.
Hiyo ni ngoma ya kwanza, na ngoma ya pili inaitwaje?
Ngoma ya pili ni nyingi sasa. Sasa hapa kuna ngoma ambazo
Mimi nataka zile ngoma za mwanzo mwanzo kabisa ndio unaanza maisha ya muziki.
Usiniache njia panda.
Usiniache njia panda. Yes, idea ilikuwa kwaje na kwa nini mwimbo Usiniache Njia Panda mzee?
Hiyo usiniache njia panda. Hiyo usiniache njia panda nilipata idea kwa sababu kulingana na watu wenyewe, yani tulivyo kibinadamu. Yani niliimba kwamba kuna mwanamke ambaye tulikuwa tunaongea naye kwenye simu, ambaye alikuwa yeye sehemu nyingine, mimi niko sehemu nyingine. Tumekutana Facebook mtandaoni, si unajua? Kwa hiyo tukawa tumekubaliana kwamba bana mimi hivi hivi fresh poa, nitumie nauli. Mimi nikatuma nauli. Nilivyotuma nauli kaniambia bana mimi nimechukua ndinga, niko kwenye gari. Basi mzee nimekwenda Mbezi pale nimekaa, kila gari inakuja mimi naangalia, kila gari inakuja mimi naangalia, afu demu ndo hajatokea. Mwisho wake ndo simu kazi. Kwa hiyo ndo hapo nikaona hii idea acha nifanye ya usiniache njia panda.
Kwa nini wasanii wengi wa muziki wa Bongo Flava wanapoumizwa ndipo wanapotengeneza ngoma? Why? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini usitengeneze ngoma kabla hujaumizwa?
Mara nyingi inakuwa unajua miziki ya wasanii wengi sinakuja kimapenzi, inakuwa kwenye mambo ya mapenzi. Yaani inakuwa mapenzi sana. Unajua wakati wa furaha wengi wasanii wanakuwa hawezi kuimba nyimbo. Yaani kipindi kile cha furaha wanajisahau. Lakini wakishatendwa wanaanza kutoa vitu. Ila sasa mimi Chuse simbagi mziki huo. Mimi naimba mziki wa furaha nikiwa kama mimi na mke wangu hivi, sio tena waimba mziki, tuna furaha. Tunaimbaga sana nyimbo zake. Nakuwa namwimbia nyimbo, tunaimba za furaha, zinawafikia watu. Usinivishe pete nini, na kuna nyimbo za malalamiko naimba kwamba hali ili ajue kwamba kuna maisha ya kesho na baadaye na nini, kuna kukosa na kupata. Yeah.
Ngoma yako ya pili Njia Panda. Ngoma tatu inaitwaje mzee wangu?
Nyimbo ya tatu ni Tatalila.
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 Why Tatalila?
Tatalila.
Maana unataka kuniambia na hiyo Tatalila kwamba uliachwa na ukasema basi pote la pote maisha tu acha yaendelee.
Hivi tuna mazingira tunayoishi nayo yani, sawa eh? Tunaishi nayo uraiani.
Kwamba kuna mtu anaweza akakuchukulia tu poa akaona Chuse mimi namchukia tu afu bila sababu, si unajua? Kulingana labda na mtazamo wake anavyoniona au anavyonichukulia yeye. Kwa hiyo mimi sasa nikaona hapa mimi nitakuwa na rafiki ambaye atakuwa rafiki yangu, si unajua? Yani ukinikubali na mimi nakukubali, ukinikataa na mimi nakukataa. Kwa hiyo ni sawa tu. Yani sina issue, yani hivyo, yani ni mtu yani ambao unaweza ukafanya jambo lako afu mimi na mambo yangu, yani sikufuatilii chochote yani. Ile nilokuambia kwamba sisi wasanii si kioo. Unajua tunachokifanya, tunachokiimba kinawatokea nani, wananchi, raia, umeona, yani kinawatokea. Kwa hiyo sisi ni vioo, tunafikisha ujumbe. Kuna watu, unajua kuna mtu aliyotendwa. Yani mtu anakuja, mwanamke akija ameenda kazini anakuta amemuosha kila kitu. Amebwaga watoto hapo, mtu katiagia. Umeona? Kwa hiyo ile idea niliipata kwa sababu najua mimi si mtu mzima, najua kabisa kwamba kuna watu ambao wanatendwa. Kwa hiyo nikapata ile idea, umenikimbia, umeona bana. Nikamwambia mimi nakufuata huko huko, yani hata kama umekimbia mimi nakufuata, sikubali. Umeona? Kwa hiyo idea zinakuja hivyo. Korabo na Mkongomani ambaye tulimba, hiyo tumeimba kama dance kidogo, Chuma Kizito inaitwa, ambaye tulimba watu watatu, nilimba mimi na Trins. Pia tulifanya na hiyo pia ndio ilisababisha yani kama mimi Chuse kunifikisha hapa. Sababu nilivyofanya collab ile na yule Mkongomani, hiyo tulienda mpaka Kinshasa huko, tukaenda kufanya Kongo, tukaenda kufanya show, na yule nitambulisha tukafanya.